Asante sana Mr. Ndimbo. Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu wote tupo vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kusikiliza ambacho tumeandalia hapa. Kama alivyosema Mr. Ndimbo hapa kuwa tupo kwa ajili ya kutangaza wachezaji walioteuliwa kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye mashindano ya kufuzu fainali za AFCON. Kimsingi kempi yetu itaanza tarehe 28. Kwa tawiwa kama solani nitaanza kutaja moja kwa moja wachezaji ambao wataingia kambini hiyo tarehe 28. Ikianza na magolikipa Aish Manula, Metacha Mnata, Twalibu Mshery, hao watakuwa magolikipa watatu. Mabeki wa pembeni kwapo Shomari Kapombe, Kibwana Shomari na Haji Mnoga. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza England, ni mara ya pili tunamuita. Kwa ni nafasi yake, yani mara ya pili ambapo tunamuita, anacheza England timu ya Weymouth. Wa kushoto tutakuwa na Mohamed Hussein, Nickson Kibabage, na mabeki wa kati tutakuwa na Dickson Job, Bakari Nondo, Kennedy Juma na Abdalla Heri. Wachezaji wa kiungo tutakuwa na Novatus, huyu anacheza Makabi. Tutakuwa na Mzamiru Yassin, tutakuwa na Azizi Andambwile na Himid Mao Kami, huyu naye anacheza Egypt. Washambuliaji wa pembeni tutakuwa na Simon Msuva, Kevin John, tutakuwa na Mbwana Samatta, tutakuwa na Farid Mussa na Abdu Selemani Sopu. Viungo ushambuliaji tutakuwa na Feisal Salum, Benny Stake, huyu naye anacheza Spalding United England. Vile vile tutakuwa na washambuliaji sasa katikati, tutakuwa na Lelian Sajo, tutakuwa na Kibu Dennis, tutakuwa na George Mpole na Ibrahim Joshua, huyu anacheza Tusker ya Kenya. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28 ambao ni magolikipa watatu. Ibrahim Joshua nimemtaja. Ibrahim Joshua anacheza Tusker ya Kenya. Okay. Kuna jina hapa sijaitaja, samahani, ni Salum Abubakar kutoka Yanga kwenye viungo washambuliaji. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28, magolikipa watatu na wachezaji wa ndani 25.
Kocha amemaliza kutaja kikosi ambacho kama alivyosema kinaingia kambini Mei 28 kuelekea kwenye michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON, kwa maana mchezo wa ugenini dhidi ya Niger na mchezo wa nyumbani dhidi ya Algeria, michezo ambayo itachezwa tarehe 4 na tarehe 8, kwa maana tarehe 4 ni ugenini, tarehe 8 itakuwa hapa nyumbani na Algeria. Kwa hiyo kama kuna maswali.
Kumshawishi ukasema unahitaji kuwa na mswada sahihi.
Ni kweli Simon amekuwa hana timu ya kucheza kwa muda mrefu, lakini kama sasa hivi amekuwa na timu ambayo anafanya nao mazoezi na tumejaribu kuongea naye na yeye kuna vitu ambavyo tuongea naye tumekubaliana naye kuwa inawezekana ikawa kama ataendelea kupata timu, inawezekana ikawa labda ni call up yake ya mwisho, lakini tunazidi kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu, na bado hata ukiona mechi iliyopita alikuwa hana timu, lakini alivyocheza, tulivyompa nafasi ya kucheza, alionyesha kitu fulani kuwa bado yupo kwenye level fulani. Kwa hiyo tunaamini itakuwa hivyo na mtakubaliana na mimi Nikisema ni mchezaji ambaye kwa kweli tunamhitaji na potential kwenye taifa letu, kwa tumpe support na hii itamsaidia yeye hata kuendelea kumjenga huko akapata timu nzuri ya kucheza na akaendelea kutumikia timu ya taifa.
Kuna taarifa ya awali kutoka KMC ikisema kwamba Kibabage anaumwa na ndio sababu alikosekana kwenye mchezo wa ligi. Sasa labda kuna mazungumzo yoyote imeshafanya na madaktari wa KMC kujua afya, mwendelezo wa afya yake ili baadaye isilete changamoto yoyote?
Siwezi kulijibia sana kwa sababu sisi tuna watu ambao wanafuatilia hivyo. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wameshawasiliana nao. Kwa hiyo tukipata taarifa yoyote tutairejesha kwenu. Tungekuwa na taarifa, kuna wachezaji wengine walikuwepo hapa, tumepata taarifa zao vizuri, tumewatoa kwenye nani, kwenye timu.
Swali lingine ni kumrudisha Himid Mao kwenye kikosi.
Naomba ongeze sauti.
Kumrudisha Himid, yani kumuita Himid Mao kwenye kikosi safari hii kumetokana labda na zile push za watu kuzungumza mitandaoni, kwa nini, ama ni mwalimu mwenyewe tu kwa sasa ameona ana deserve?
Hatufanyi kazi kwa kupushiwa, kwa sababu kama Himid Mao angekuwa na push tungemuita kutoka kipindi cha nyuma hicho. Lakini tumekuwa tukimfuatilia, muonekana bado ana perform vizuri na yuko vizuri kwenye timu yake. Kwa nafikiri hii ni nafasi yake, na kwenye nafasi yake kuna wachezaji waliokuwepo. Kwa muona hao wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha hivi, kaonekana yeye ndo ana nafasi tena ya kuingia hapa, kwa sababu tunahitaji uzoefu wake, tunaamini kama atatusaidia.
Mwalimu, kwenye kalenda ya FIFA, yani wako wawili ambao wameweza kuitwa tena katika timu ya taifa, hao wengine kulikoni?
Wazidi moja. Kuwajumuisha wachezaji inakuwa ni kitu kimoja na kila ambacho wanakuja kukionyesha inakuwa ni kitu kingine. Kwa ambao tumewaita ina maana walitulizisha na uwezo wao. Kwa ndio maana tumewajumuisha. Kwa nafikiri ni uwezo niseme, ni performance yao ambao wao wametuonyesha, ndio maana wamerudi kwenye timu. Kwa hiyo ina maana hata wale kama wataendelea kuperform, labda tukiwafuatilia, wanaweza wakawa na nafasi ya kurudi tena kwenye timu.
Swala la uraia wao halina tatizo.
Naam?
Swala la uraia wao halina tatizo.
Hapana, hapana.
Asante.
Kocha, ni kwa namna gani ligi hapa nyumbani imewapa urahisi ama ugumu wa kuwapata wachezaji ambao wenye ubora ambao mnawataka kwenye timu ya taifa?
Rudia tena.
Ni kwa namna gani ligi ya hapa nyumbani imewapa nyinyi urahisi ama ugumu wa kutafuta wachezaji ambao mnaotaka ubora ule kwenye timu ya taifa?
Mimi nafikiri sasa hivi kwenye ligi, mfano kwenye ligi yetu kuna ushindani upo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuona uwezo wa wachezaji. Ukiachia kama mfano kama timu ya Simba ambayo imecheza zaidi mashindano ya kimataifa, ni rahisi kuona wachezaji zaidi. Lakini ukija kwenye ligi vile vile kuna ushindani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuona huu mchezaji huyu anaweza akatusaidia sehemu fulani na kiwango chake kwa hivi, wanacheza wiki kwa wiki. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ligi ambapo ushindani wa timu vile ambavyo wanashindana ndio inakupa urahisi wa kujua mchezaji gani ambao unaweza kumjumuisha kwenye timu ya taifa. Si upande wa timu ya taifa mfano ni sisi hatukai sana na wachezaji, lakini wakija kwetu mara nyingi huwa tunajaribu kufanya nao mazoezi ya mara kwa mara jinsi ya kumalizia. Lakini vile vile hivi ninavyoongea hapa, labda hata walimu wenyewe wanakaa nao kwenye timu zao wajitahidi kuyafanyia kazi, kwa sababu tuna mapungufu hao ya muda mrefu. Lakini ukiangalia kama msimu huu washambuliaji wengi wetu wamejitahidi kuperform hilo eneo. Kwa hiyo tuna imani, ndio maana ukuta katika kumjumuisha hapa tumejaribu kujumuisha karibu wachezaji wengi ambao wako kwenye list ambayo ya wafungaji. Yeah. Aha. Cha kuambia Watanzania ni hii ni timu ya taifa, so club. Kwa tunachowaomba ni kuisupport team, tuwe wazalendo. Sisi ni wawakilishi wao tu, tupo hapa, lakini wao ndo wanaweza kufanya kitu chochote. Mkiwa pamoja na timu kwa lolote, ina maana tutafanya vizuri. Tunahitaji sana mashindano, tufuzu kwa mara nyingine ili tuwe na tabia hiyo ya kufuzu mara kwa mara. Lakini watu gani ambao wanaweza kutupa nguvu? Ni Watanzania. Kwa hiyo mimi ambacho nawaomba tu, tumetangaza majina ya timu, wao wataona, umeona, wawasupport wachezaji wao.
Wawe bega kwa bega na TFF jinsi ya kunani timu na kuisukuma ili ifanye vizuri. Nafikiri tukiwa kwa umoja hiyo tutafanikiwa.
Kabla tujamaliza mkutano wetu, Ivo Mapunda yuko hapa pia, kama kuna maswali yanaelekezwa kwake. Ivo, naomba kaya. Yes, karibu.
Kocha, hivyo umetumikia nafasi ya mlinda mlango muda mrefu. Kocha, hivyo umetumikia nafasi ya mlinda mlango kwa muda mrefu sana. Tumeona kwenye kikosi cha timu ya taifa amejumuishwa Mshery. Amekuwa hana nafasi ya kudumu kwenye kikosi cha Yanga, lakini kuna magolikipa wengine wana nafasi kubwa kwenye vilabu vyao. Kitu gani kimedeserve mkahisi Mshery anafaa kujumuishwa na kina Manula pamoja na Metacha?
Asante. Tunachokiangalia zaidi kwanza ni performance. Pamoja na kwamba hapati nafasi kwenye timu yake, lakini unaangalia ni namna gani akipata nafasi ana perform. Lakini pia Mshery sasa hivi bado ni kijana. Tunajaribu kuangalia backup ya akina Manula ni nani. Akina Manula atakapoondoka, akina Metacha atakapoondoka, nani atakayechukua nafasi? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia pia kwa miaka mingine 5, 6 ijayo nani atacheza. Kwa hiyo Mshery ni kama vile yupo pale kwa ajili ya kumwandaa, lakini bado ana uwezo na anaweza akacheza kama anapata nafasi.
Coach, katika upande wa goalkeeping hapo umemjumuisha Metacha Mnata ambaye mara mwisho kuonekana uwanjani ni Mei 1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini bado kukawa na taarifa zingine kutoka katika klabu yake yani zikiwa kinzani. Labda kuna mawasiliano na unazungumzaje pia performance yake?
Mnata anafanya vizuri. Kwa goalkeeper kufanya vibaya au kutoperform vizuri kwa mechi moja haimfanyi moja kwa moja ukamjudge kwa kuto kumuita timu ya taifa. Kwa hiyo naamini ni kwamba inawezekana mazoezi anayoyafanya inawezekana yasiwe yale ambayo yatamfanya aweze kuperform vizuri, lakini uwezo wake nadhani Watanzania tunajua ni namna gani ambavyo ana perform kwenye mashindano mbalimbali ya timu ya taifa, lakini pia hata kwenye klabu yake anafanya vizuri. Sasa sisi kama makocha tunajaribu kuangalia pia, hatuangalii mechi moja kama imefanya vibaya, lakini tunaangalia je, ile performance yake iko kwa kiwango gani. Kwa hiyo sisi kama walimu ni namna gani atakapokuja timu ya taifa, mazoezi atakayoyapata ili aweze kurudi kwenye fomu yake na aweze kuperform vizuri.
Asanteni walimu, na tuwatakie maandalizi mema kwa michezo hiyo ya kufuzu AFCON 2023.
Asante.
Nashukuru, na huu ndio mwisho wa mkutano wetu ambao ulijikita katika timu ya taifa, Taifa Stars, kama ambavyo mwalimu ameelezea program ya kwamba timu inaingia kambini tarehe 28 ya mwezi huu. Mechi ya kwanza na Niger itachezwa tarehe 4 mwezi Juni ambayo itakuwa away, na mechi ya pili kwa maana ya kwenye makundi itakuwa dhidi ya Algeria ambayo itachezwa tarehe 8 hapa nyumbani. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza, lakini pia nyinyi ni sehemu ya Watanzania ambao tunawahitaji na tunaamini kwamba tutatembea pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri na kuweza kuikata tiketi hiyo ya kufuzu kucheza AFCON 2023, kwa sababu AFCON 2023 tunaitaka tena, au sio? Asanteni.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.